Na moja kwa moja mimi nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa WAKAAZI wa eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma wameonywa dhidi ya kuendesha shughuli zozote za kilimo kwenye msitu eneo hilo. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Patty Makokha Mamai, ni kuwa hatua hiyo inanuia kuboresha msitu wa Mlima Elgon ambapo asilimia kubwa ya msitu huo umeharibiwa kutokana na shughuli za kilimo. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, tupate taarifa hiyo.
Akizungumza baada ya mkutano ulioleta pamoja maafisa wa usalama na wakazi wa Kaptoboi, naibu kamishna wa Cheptais Philip Sigei anasema sheria kali itachukuliwa dhidi ya atakayepatikana akijihusisha na kilimo kwenye msitu wa Mlima Elgon, huku akiwatahadharisha wananchi dhidi ya matapeli wanaodaiwa kuandikisha wakazi ili wapate ardhi kwenye msitu huo.
Patia onyo ya kuwa wasiingie msitu. Bado sheria ipo na sheria hairuhusu mtu yoyote aende kufanya nini, kwenda kulima msitu. Na tumepatia hiyo onyo na nafikiria wamesikiza. Yoyote atakayepatikana kama ameingia kwa msitu atashikwa na astakiwe kulingana na sheria. Tumeongea mambo mingi, tumehadharisha wananchi pia kuhusu watapeli ambayo waenda wakidanganya wananchi ya kuwa ati wako na uwezo wa kuwapatia hao shamba msitu, wakienda wakisanyasanya pesa. Na hiyo tumeambia wananchi, hiyo ni uongo, hakuna mambo kama hayo. Hakuna mtu amepewa idhini kusanya pesa kwa wananchi na hakuna shamba inapeanwa kwa msitu. So yeyote mwenye anapeana pesa utapeana tu kwa idhini yako na utapoteza. Lakini tumeweka askari wetu vile tumekuwa security team waanze kushika hao watu kama hao, na tumeuliza wananchi wasaidie kuleta report, kupasha hao security agents habari kuhusu wale watu watapeli ambao wanasanya pesa wakidanganya ati watapea hao shamba.
Wakati huo huo, Sigei anasema kufikia sasa afisi yake haijapata ufahamu kuhusu zoezi la kuwasajili wakimbizi wa ndani kwa ndani eneo hili na kuwaonya wanaoendeleza shughuli hiyo kuwa watakamatwa na kufunguliwa mashtaka.
As at now hatuna IDPs, mambo ya IDPs. So wenye wanajifanya wanasanya pesa ati kuna pesa ya kupatiana IDPs, hakuna mambo kama hayo. Na kama wako, tumeuliza hao kamati ambayo wako wakuja tueleze ofisi, tueleze iko wapi na hiyo hao IDPs wako wapi na walipata wapi idhini hiyo. Na mambo mengine tumeongea hasa juu ya maji, mambo ya maendeleo, ukulima, masomo na kadhalika.
Aidha, amedokeza kuwa afisi yake iko kwenye mazungumzo na afisi ya kuwasajili wananchi kupata vyeti vya kuzaliwa ili kuwarahisishia mwendo mrefu ambapo hulazimika kusafiri hadi Kapsokony kupata stakabadhi hizo muhimu.
Vyeti vya kuzaliwa vile najua kuna changamoto katika hii sub county yetu, kwa sababu ile ofisa ambaye anahusika na hiyo vyeti ya kuzaliwa ni moja katika sub county tatu, Kapsokwony, Kopsiro na hapa, na kuhudumia hawa wote ni changamoto. Lakini sasa kwa hali ya dharura tumekubaliana tutaweka siku ile atakuwa akikuja hapa Cheptais siku yake, Kopsiro siku yake, na tumepanga ili kama ni siku ya Cheptais tutapangia kila location na siku yake, awe akihudumia watu anaenda mpaka location. Bahati siku ile tutapata ofisa maalum ambaye atakuja kukaa kwa ofisi Cheptais.
Patty Makokha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.